Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni siku nyingine nzuri ya tarehe 21 mwezi wa 4 2022, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Karibu sana, na kama hujasubscribe na basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huo mbele lilikuwa limeandika Royal Tour ndani ya Los Angeles na benki ya changamkia fursa, lakini pia nauli mpya za mabasi njiani. Kuna habari hapa inasema katika ukurasa wake huo mbele Happy afyeka vigogo aipa kazi TAKUKURU, lakini pia mjane wa Dr. Mengi apata ushindi tena. Kanisa kumzika padre aliyekufa kiutata. Bashungwa utendaji vigogo TARURA kupimwa. Mbowe amuuma sikio Rais Samia. Habari zote hizi zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti la Mwananchi. Gazeti hili naweka chini gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika Simba ya kwepa figisu figisu za Wasauzi, lakini pia Manchester United ya mchefua kieni. Kaizer Chiefs yaibeba na Ranga aandaliwa kuyua Orlando Pirates. Yanga yapewa mashine tatu, yupo kiungo fundi kwa Mkapa kazi ipo, lakini Baraza anaitaka tiketi ya kafu. Bila kusahau hapa kuna habari katika ukurasa wake wa mbele limechomoza katika EPL Alhamisi itaendelea. Burnley atacheza na Southampton majira ya saa 3 na dakika 45 kwa saa za Afrika Mashariki. Naweka chini gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake huwa mbele likiwa limeandika CAG fedha za mifuko hifadhi jamii hatarini, anusa hasara mabilioni kisa uwekezaji duni. Habari inaendelea katika ukurasa namba 2. Uvunjaji vyumba, wizi vyombo kwenye magari sasa washika kasi. Lakini pia Mwinyi ahimiza kufanyika siasa za kistaarabu na amani. Simba ya mburuza kocha Orlando. Habari utaipata katika ukurasa namba 24 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Padri aliyekutwa amekufa mwili wake kuzikwa leo. Habari hii inachomoza katika ukurasa huu wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka chini na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, liko limeandika CCM yaagiza michakato uchaguzi irudiwe, lakini pia NIC yaipa serikali gawio la bilioni 13. Dunia ikubali Royal Tour, wataalamu wa filamu waisifu na wampa kongole Rais Samia. Uzinduzi mwingine leo Los Angeles yachambuliwa, lakini Dr. Mwinyi ataka amani na siasa za kistaarabu. Habari itapata katika ukurasa namba 4. Maadhimisho muungano yaja kivingine, lakini pia dedi yasimamishwa, upotevu wa milioni 232, bilioni 80 kuboresha miundombinu ya machinga. Habari zote zimechomoza katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku hii leo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na uwe usipitwe na chochote pindi tu tunakuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio tele.